Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mafanikio ya mtu hayaji bila jitihada, na ndio maana jitihada na mafanikio huwa pamoja. Hivyo basi, twende ukapate kujua historia ya mwanariadha huyu chipukizi, ni namna gani alitumia neno hili la jitihada mpaka kufikia mafanikio. Karibu uungane nami mwanzo hadi mwisho mwa makala hii.
Naitwa Gabriel Geay, ni mkimbiaji wa mbio ndefu Tanzania. Na wasii wa Tanzania wafuatilie kwa ukaribu Run Tanzania Initiatives pamoja na Nyika Times kwa masuala ya kimichezo na utalii.
Jina halisi anaitwa Cosmas Cyprian Charles. Ni mwanariadha chipukizi wa mbio ndefu kutoka Mwanza, Tanzania, wilaya ya Kwimba, kijiji cha Nyahonge. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1997. Alianza shule ya msingi mwaka 2006 hadi mwaka 2012 katika shule ya Nyahonge katika wilaya ya Kwimba. Akiwa shule ya msingi alikuwa anashiriki mazoezi ya riadha kwa afya tu, huku akiwa hana mawazo yoyote ya kuingia katika riadha ama kuchagua mchezo wa riadha kama kipaumbele kwake, hali iliyompelekea kutokutilia mkazo katika mchezo huo. Alifanikiwa kufaulu darasa la 7 na kuingia shule ya sekondari mwaka 2013 hadi mwaka 2016 katika shule ya Ndamhi iliyopo wilaya hiyo hiyo ya Kwimba. Hapa sasa alianza kuvutiwa zaidi katika mchezo wa riadha baada ya kuona wanariadha ambao waliokuwa naye katika shule ya msingi kufanya vizuri katika mashindano yao. Ndipo Cosmas naye alipovutiwa na mchezo huo na kuona mbona hata yeye anaweza kuwa mwanariadha. Pia ilikuwa ni muda sahihi kwake kutambua kipaji chake, kwani alivyokuwa shule ya msingi hakujua ana kipaji gani. Cosmas alianza kushiriki mashindano mbalimbali pamoja na ya UMITASHUMTA na alikuwa anafanya vizuri. Hatimaye Cosmas alifanikiwa kuingia kidato cha 5 na maanisha A level, ambapo alianza mwaka 2017 hadi mwaka 2019. Vile vile bado alikuwa anaendelea na riadha na kushiriki mashindano pia. Baada ya kumaliza kidato cha 6 alifanikiwa kwenda chuo kikuu cha Sokoine University of Agriculture na kusomea masuala ya kilimo. Huku pia akiwa chuo, Cosmas aliendelea na riadha pia. Wengi mtakuwa mnajiuliza ilikuwaje Cosmas alikuwa yupo shuleni ili hali aliendelea na riadha na alipata vipi muda wa kufanya mazoezi. Tuendelee na makala yetu hii huku tukiendelea kupata majibu ambayo tunajiuliza. Ila kwa Cosmas kwake ilikuwa ni rahisi sana, kwani alijiwekea ratiba nzuri na aliweka jitihada pia katika kufata ratiba pamoja na kufanya mazoezi kwa bidii na kwa wakati maalum ambao mkufunzi wake amemwekea. Wakati wote huo familia ya Cosmas ilikuwa iko bega kwa bega na yeye kwa kila kitu. Cosmas alifanikiwa kumaliza elimu yake ya chuo na kufanikiwa kupata kazi. Kupata kazi kwake Cosmas hakukumkwamisha kwa chochote katika mchezo wa riadha, kwani alikuwa anaendelea na riadha kwa kushiriki mashindano mbalimbali. Miongoni mwa mashindano aliyoshiriki Cosmas ni Kilimanjaro Marathon ya mwaka 2021 katika kilomita 21, Kilimo Marathon ya mwaka 2021 katika kilomita 21 na alishika nafasi ya 5, NBC Marathon, Dar City Marathon, NMB Marathon, Arusha Auto Runner pamoja na Clock Tower Marathon ya mwaka 2023 katika kilomita 10 na alishika nafasi ya 5. Mashindano ya Arusha Auto Runner kwake yalikuwa yenye umbali mrefu, kwani walikuwa wanakimbia kilomita 100 na alishika nafasi ya 3. Kupata nafasi hii ilimpa hamasa zaidi kuendelea na riadha. Lakini kwa upande wa mbio za kitaifa na za kimataifa bado hajafanikiwa kushiriki, japo matamanio yake siku moja afanikiwe kushiriki mashindano ya kitaifa na kimataifa. Cosmas ametoa ushauri kwa wanariadha ambao ni chipukizi kama yeye, kuweka malengo kwa kile unachokifanya kwa kutarajia mafanikio, kufata ratiba kwa ufasaha ya mazoezi, kuweka jitihada na kuwa na imani ya ushindi, kwani mafanikio hayaji kwa haraka bali kwa kujituma. Cosmas Cyprian Charles bado anaendelea na riadha. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.